Habari ya wakati huu mtazamaji wa Ijue TPHPA, Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania. Nahodha ninayekuendeshea kipindi hiki naitwa Junior Mwemezi. Hii leo katika kipindi hiki tupo na mtaaluma kutoka hapa katika eneo la mahabara katika mamlaka hii. Bwana Maneno, karibu sana katika kipindi chetu.
Nashukuru sana.
Mnasemaje TPHPA?
Sisi hatujambo, tunaendelea, kazi iendelee.
Amina. Kwa kifupi, tueleze sasa kile ambacho kitengo chenu mnajihusisha nacho.
Kama ulivyotangulia kusema ndugu mtangazaji, mimi kwa majina yangu naitwa Maneno Chidege. Mimi ni mhakiki ubora wa viuatilifu. Hiki kitengo kazi yake ni kuhakiki ubora. Unafahamu kwamba kiuatilifu ili kiambiwe kwamba hiki sasa kinaweza kwenda kutumika kwa wakulima mashambani, lazima kiangalie ubora wake, na ubora wake una sehemu mbili. Cha kwanza, kwenye maabara ya kuangalia sumu ile ndiyo yenyewe au ina nguvu kiasi gani, hiyo wanafanya wenzetu, lakini sisi kazi yetu ni kuangalia, je, ile sumu inafanya kazi iliyokusudiwa, kwa maana kwamba kama hii sumu au kiuatilifu kinatakiwa kiue fungus au bakteria au wadudu au magugu, sisi ndio tunajaribisha kwamba kumbe kweli inaua. Kwa hiyo lazima tuhakiki kwamba hiki ni bora, ili mkulima anapoenda kutumia basi awe anajua kwamba serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ikiongozwa na Mama Samia Suluhu Hassan imehakikisha kwamba hiki kiuatilifu ni bora na kinafaa kutumika kwa wakulima.
Ni wigo upi wa huduma ambazo mmekuwa mkizitoa kwa wananchi, hasa hususan wakulima ambao wapo vijijini? Je, mna uwezo wa kuwafikia nyie kama mamlaka?
Kitu ambacho tunafanya mara nyingi, kwanza tunapopata kiuatilifu tunakihakikisha kwenye mashamba. Ukiwa kama utakumbuka kwamba miaka hivi karibuni tulikuwa tunasumbuliwa sana na wadudu kama nzige. Hawa nzige baada ya kuingia, kilichofanyika ni kuhakikisha kwamba je, ni kiuatilifu gani ambacho kinaua. Tukatumia kiuatilifu kitaalamu kinaitwa Fenitrothion 96% ULV, kikawa kimeua vizuri sana maeneo ya Longido, maeneo ya huku Siha tumetumia. Lakini pia kuna visumbufu vilitokea kama kwa mfano wanaita kantangaze kwenye mashamba ya nyanya kule Ngarenanyuki, Ngabobo, vijiji vya Ngabobo tulivyoenda.
Bwana Maneno, kabla hatujaelekea kwenye visumbufu huko, baadhi ya mikoa ya kaskazini ilikuwa ikisumbuliwa sana na nzige. Hali kwa sasa ikoje, hali ya nzige?
Tangu miaka ile ilivyo mwaka 2019-20, tangu tulivyotupulizia viuatilifu mpaka leo hakuna tena tatizo la nzige. Yaani nzige sio kitu cha kuongea, kwa maana nzige wa jangwani. Lakini pia huaga kuna nzige wale wekundu wanaitwa red locust, maeneo ya Wembere na mikoa ya Katavi kule huaga kila mwaka huwa tunaenda tunafanya survey tunawadhibiti. Kwa hiyo hiyo ni moja ya vitu ambavyo tunafanya.
Ni hatua zipi ambazo mnazipitia kabla ya kwenda kwenye udhibiti wa nzige,
Kabla hujaenda kudhibiti nzige, lazima kwanza utambue kwamba aina gani ya kiuatilifu unatakiwa uwe nacho. Lakini nzige wale siwezi ukapulizia kama wakulima wanavyopulizia kwa mkono. Lazima uandae ndege, drone au helicopter, kitu ambacho kinaweza kikawa juu kikapulizia kwa pamoja. Kwa hiyo hicho ndio kitu ambacho huwa tunafanya kwenye upande wa nzige.
na ni zipi athari za nzige hasa kwa wakulima?
Anza athari za nzige, ndugu mwandishi wa habari, ni kwamba nzige, kundi moja la nzige linakuwa na nzige takriban kati ya milioni 40 mpaka milioni 80 kwenye kilomita square moja.
Mnao uwezo wa kudhibiti nyie kama mamlaka?
Tunao uwezo wa kudhibiti. Kabla sijakwambia hivyo, ni kwamba nzige tabia yake sasa, akishakuwa kundi kubwa kama hilo, mlo wake kwa siku unakula chakula ambacho wanadamu milioni 35, 35,000. Wanadamu 35,000 chakula wanachokula kwa siku ndio kundi moja la nzige linakula. Kwa hiyo kama tulivyozoea kwamba ukienda kwenye send off unakuta buffet imewekwa ya watu 500. Sasa liwekwe buffet la watu 35,000 ndio nzige kundi moja lenye nzige milioni 40 mpaka milioni 80 wanakula. Kwa hiyo unaweza ukaona kwamba ikianguka kwenye shamba la mkulima ina maana hapo linachakata kila kitu. Kwa hiyo wadudu kama hawa ni wadudu hatari ambao wanaweza wakapelekea majanga ya njaa, na baadaye unakuta kwenye nchi kama za kwetu kitaalamu tunasema food insecurity. Kwa hiyo watu wanapata shida kwa sababu mazao yanakwisha na wakulima wanakuwa insecure.
Bwana Maneno, hebu tujongee tuwapitishe wakulima na wananchi wa Tanzania katika maeneo ya visumbufu.
Kwa visumbufu sasa hapa nchini ambapo vingi vinatumika na viuatilifu vinatumika, lakini kuna visumbufu ambavyo vinasumbua sana wakulima. Kwa mfano kantangaze. Kantangaze ni mdudu ambaye anatoboa nyanya. Akitoboa kwenye shina la nyanya anaingia ndani, hata ukipuliza kwenye tunda la nyanya, akiingia ndani, hata ukipuliza kiuatilifu hakimkuti kwa sababu ile funza anakuwa ndani. Kwa hiyo pale ndio wakulima tunawaambia kwanza, akishafikia hiyo stage itakuwa utumie mitego ambayo inakamata madume. Madume akishakamata majike hayawezi kutaga mayai ili yatoe funza. Na moja ya mitego ni kama hii ambayo unaweka kadi, ukiweka kadi wanajaa, madume yanajaa, yanavyozidi kupungua ina maana vizazi vyake vinapungua kwenda chini. Lakini kama hajaingia bado kwenye tunda la nyanya, unatumia viuatilifu. Hivi viuatilifu hutumii tu kiuatilifu cha aina moja, unatumia kiuatilifu kwa kufanya kitu kinaitwa kitaalamu rotational spray, kwa maana kwamba kama ulipuliza molekuli fulani kipindi hiki, unaporudia baada ya siku 10 au 14, unaporudia unatumia aina nyingine ya molecule, kwa sababu kuna molecule mbalimbali na ufanyaji wao wa kazi ni tofauti. Hizi organophosphate, carbamate, synthetic pyrethroids zinafanya kazi tofauti. Kwa hiyo ukiwa umetumia mara ya kwanza organophosphate, ukija kurudia usirudie tena organophosphate, unarudia synthetic pyrethroid au unarudia carbamate. Hiyo kitendo cha kufanya rotation inamfanya mdudu kama kantangaze hajengi usugu kwenye aina moja ya kiuatilifu. Lakini pia kuna wadudu wa inzi wa matunda.
Ndo nilitaka nielekee pembezoni, naona makopo ambayo yana wadudu hai. Nini kazi ya wadudu?
Hawa wadudu hai tunawafuga kwa sababu moja.
Labda tushike umuoneshe mtazamaji wetu na umweleze matumizi ya wadudu hawa.
Hawa wadudu hai ambao tunawafuga hapa maabara, kazi yake moja. Ndugu mwandishi wa habari, unafahamu kwamba ili kiuatilifu kiambiwe kwamba kinafanya vizuri, kinaua wadudu, lazima ujaribishe kwenye mdudu hai. Wa mashambani, tuna mashamba yetu maeneo mbalimbali hapa nchini ambayo tunajaribisha, unapuliza wanakufa. Lakini je, wa punje za mahindi au punje za maharage au punje za mbaazi unafanyaje? Lazima tufuge. Kwa hiyo tunafuga wadudu wa mbaazi, wa maharage na mahindi. Shida yetu moja kwamba wadudu hao wako hai. Inapotokea mfanyabiashara anataka kuleta kiuatilifu ambacho kinaua wadudu, lazima tumwambie lete sampuli. Zikija sampuli, tunachukua wadudu tunaweka na mahindi au maharage, alafu tunaweka na ile sumu. Tukiona wanakufa, kuna njia mbalimbali za kitaalamu tunafanya. Tukiona wanakufa, tunajua kwamba hii sumu inaua kwa asilimia fulani. Kwa hiyo tunaandika ripoti kumpelekea msajili, msajili aseme
Kwa unamweleza nini mtazamaji, kuna nini?
humu kuna wadudu wa mahindi ambao wako hai kiasi kwamba ukifungua hapa wanaanza kutoka. Na hawa kazi yake ndio hawa tunajaribisha kwamba ukiweka sumu, ukiona wamekufa unajua kumbe hii sumu inaua. Sasa ufaji ule tunauangalia sisi, tuna kwenye statistic au takwimu tunajua kwamba ukiua kwa kiasi hiki ni asilimia kadhaa. Kama uliweka wadudu 50 wakafa 49, unatafuta asilimia, unajua kwamba hii ni asilimia, ila unaingiza kwenye software hizi za kufanya data analysis, inakupa statistics, unajua kwamba kwa hiyo inaua vizuri. Kwa hiyo ndio maana unaona hizi chupa. Lakini pia haishii hapo, tuna wadudu wale wa matunda, inzi wa matunda. Inzi wa matunda hao wamekufa. Inzi wa matunda ni wadudu ambao wanasumbua sana wakulima. Parachichi ambayo tunapeleka nje, maembe, machungwa. Hawa inzi kazi yake moja, anaenda kwenye tunda la parachichi au la embe, anatoboa na kamkia kake. Akishatoboa anataga yai moja, hapo anaondoka. Kwa hiyo mkulima akienda akaanza kupulizia, anapulizia mti, lakini inzi wa matunda hamkuti. Anatoboa, anataga, anaondoka. Kwa hiyo haitamsaidia kwa sababu yai linakuwa ndani. Sasa nini cha kufanya? Wakulima tunawashauri kutumia mitego tu. Naona mtego kama huu. Huu ni mtego ambao unakamata inzi wa matunda. Huu mtego kazi yake moja, umewekwa kitu kinachovutia kama embe linalokaribia kuiva. Kwa hiyo jike la inzi wa matunda likiwa huko linafikiri kwamba kuna embe niende nikalitage, lakini ukija anakutana na hiki kidude ambacho ndani yake kuna sumu hizi malathion na dichlorvos. Hizi sumu pamoja na kile kivutio, akija akigusa anaanguka chini. Kwa hiyo ndio maana unakuta kama hivi tulivyo wanasa hawa, na maana kwamba wamedondoka chini, na maana mnawanasa. Sasa hii inasaidia kitu gani? Inasaidia kwamba embe lako halipuliziwi.
Yani wanavutwa, wanavutwa, wanakamatwa, wanakufa. Kwa hiyo embe hata ukifika kwa shambani ukilichukua ukalila halina sumu. Sasa wakulima kwa sababu hawajui, mara nyingi unakuta anapulizia embe, lakini ukipulizia yule mdudu ametaga, ameondoka, humkuti. Lakini kuna aina mbalimbali zipo zinazosaidia kwenye inzi wa matunda kama hawa na madukani zipo, kwa mfano methyl eugenol kwa watu wa TFA na makampuni mbalimbali wanazo hizo, ni vinaitwa mitego ya kukamata inzi wa matunda, inasaidia sana. Lakini pia kitu kingine ni kuhusiana na huyu mdudu ambaye ametokea sasa hivi kwenye mahindi, anaitwa kiwavijeshi vamizi. Kiwavijeshi vamizi ni tatizo kubwa kwa sababu yeye sio kama viwavijeshi wale ambao wanatokeaga kati ya Februari na Aprili, wale tunaita African Armyworm ambao vinakuwa vingi viwavijeshi, unakuta vina mistari stari. Vile ni rahisi kwa sababu hata mvua ikinyesha vinakufa. Lakini hawa wanakuwepo mwaka mzima. Kama kuna mahindi watu wanaolima kipindi cha vuli, kipindi cha mvua za masika, kipindi cha mahindi ya kumwagilia kwa ajili ya kuchoma, wote wanakuwepo. Na hawa tatizo lao moja, wao kuna muda wanaingia pale kwenye shina katikati, wanaacha kinyesi chao kwa juu. Kile kinyesi unaona kama unga ambao ya randa hivi. Kwa hiyo ukipiga kiuatilifu hakimkuti, viuatilifu vingi vya mguso haviwakuti. Ndio maana wakulima tunawashauri kwamba ukiona pale katikati kuna kinyesi, maana yake mdudu yuko ndani. Kama amejificha ndani, utumie viuatilifu ambavyo ni vya mfumo. Viuatilifu vya mfumo vinafanya, ndugu mwandishi wa habari, kazi kwa namna moja. Ni kama mimi kwa mfano nikiwa kwenye kisigino hapa panauma, ina maana nikichukua dawa diclofenac nikameza, inaingia kwenye mwili wangu afu inaenda mpaka hapa nasikia kwenye kisigino hali ya unafuu. Maana yake imepita kwenye mfumo. Hivyo hivyo viuatilifu na vipo, lakini vipo viuatilifu sasa aina mbili. Kuna viuatilifu ambavyo vya mguso na vya mfumo. Vya mfumo vikipulizia vinaingia kwenye vitundu vya mmea, kokote mdudu atakako kuwepo inaenda inamuua. Lakini kama yupo anaonekana kwamba hajajificha pale katikati hamna kinyesi, unaweza ukatumia viuatilifu vya mguso, ambavyo viuatilifu vya mguso ni kama ile, kwa mfano mchezaji wa mpira anapokuwa unamwekea pale pale pale, na maana umegusa kwenye eneo la tukio, hujampa ameze kama nilivyo meza mimi diclofenac. Kwa hiyo hiyo ndio tofauti. Kwa hiyo kwa kiwavijeshi vamizi lazima mtu atumie kiuatilifu cha mfumo kama mdudu yule ameshaingia. Lakini pia unaweza ukatumia mitego kama hii, lakini hii mitego mara nyingi ni kwa ajili ya utabiri. Sisi tunatumia kwa ajili ya utabiri kwamba ukining'iniza, ukiona wameingia wadudu, unajua kwamba hiki ni kiashiria kwamba muda wote kama ni mkulima ajiandae kwamba hiki ni kiashiria muda wote viwavijeshi wanaweza wakaanza kujaa. Kwa hiyo ndio namna ambavyo tunafanya, lakini pia tunafanya pia utafiti hata njia mbadala, kwa mfano hii za kutumia mifuko ya nailoni. Hii mifuko sasa hivi masokoni imekuwa mingi sana inauzwa, lakini kitu ambacho tunafanya ni kwamba mkulima anaweza akanunua mfuko huu, anatakiwa kwanza ajue kwamba je, mfuko huu una mahali pametoboka wakati wa kuvuta na kuweka na nini, wakati wanapofanya packaging unaweza ukakuta kuna mahali pamechomwa au pamechubuka. Kwa hiyo cha msingi tunachofanya ni kwamba tunamshauri mkulima kwanza aingize hewa. Akishaingiza hewa halafu apeleke hivi, akiona limevimba hivi kwa muda mrefu, anajua kwamba kumbe hewa haitoki. Kwa hiyo mfuko ambao haujatoboka anaweka mahindi yake, na akishaweka mahindi yake anafunga vizuri kama tulivyofunga hii, ni mfano kama tulivyofunga hii. Sasa ili uweze kupata hewa isiingie, lazima mkulima abingirite kidogo hivi huu mfuko, halafu afunge hivi. Akifunga hivi, na maana anahakika kwamba hewa haitaingia. Ndio tunachowafundisha wakulima. Sasa ukiwaza unaona vitu vingi tunafanya hapa, lakini hivi vitu lazima pia elimu kama hizi lazima ziwafikie wakulima. Kwa hiyo halmashauri za wilaya zote tunafundisha maafisa kilimo. Maafisa kilimo ni rahisi kukutana na wakulima. Mara chache kama ikitokea matatizo yale ya ghafla ndio tunakutana na wakulima, lakini mara nyingi maafisa kilimo tunawaelimisha kwamba hii taaluma, kwa sababu viuatilifu navyo vinabadilika kila mwaka. Unakuta kuna viuatilifu vipya vimesajiliwa kwa sababu vinafanya kazi vizuri sana. Kwa hiyo huwa tunatoa mafunzo kwa maafisa kilimo wilaya mbalimbali ili kujua kwamba kwa hiyo kumbe sasa hivi kuna viuatilifu vya mfumo, sasa hivi kuna viuatilifu vya mguso, sasa hivi viko vya aina hii, ili waweze kuwa wajue kwamba nini cha kufanya.
Na mtazamaji, tulikuwa na Bwana Maneno Chidege ambaye ni mtaaluma katika eneo hili la visumbufu. Tumeweza kujua mambo kadha wa kadha, na sasa Mr. Chidege, tueleze, mwananchi au mkulima akitaka kupata huduma zenu anazipataje hasa?
Sisi tunapatikana kwa kwanza Kupitia mamlaka yetu sisi tuna dawati kabisa la huduma kwa wateja, lakini kuna namba ya simu ambayo ni ya bure, unaweza ukapiga kama kuna tatizo lolote. Lakini pia kuna website zetu, lakini kuna hizi wanaita siku hizi mitandao ya kijamii, YouTube, zote tunazo kupitia watu wetu wa habari. Kwa hiyo ni rahisi sana kutupata kama kuna tatizo. Sana sana
Na mwananchi akiwatafuta akawapata, ni upi utaratibu wenu sasa wa utoaji wa huduma?
utaratibu wetu unategemeana na tatizo, kwa sababu sasa hivi, ndugu mwandishi wa habari, kuna mambo mawili. Mwananchi anaweza akakutana na mdudu au ugonjwa mpya hajawahi kuona. Approach tunayoenda nayo au namna tunavyoingia ni tofauti, kwamba tunafuata kwenye eneo la tukio moja kwa moja, lakini anaweza akakutana na tatizo ambalo ni common, ni tatizo la kawaida lile. Sasa naweza tukafanya utaratibu kwamba fanya mawasiliano, lakini ikitokea ni kitu kipya, huwaga hatuchukui muda, lazima twende bila hata kuchukua njia nyingi, kwa sababu tunajua kwamba tatizo likiwa jipya, kwa sababu kutokana na mabadiliko ya tabia nchi sasa hivi kuna magonjwa yanatokea ghafla, afu mkulima anasema nitumie kiuatilifu gani? Anaweza akaingia kichwa kichwa, ukakuta akatumia kiuatilifu ambacho sio chenyewe, au akachanganya viuatilifu, kwa sababu wakulima wakishaona kwamba hiki ni kitu kipya, ametumia kiuatilifu hiki hakijakubali, hiki hakijakubali, baadaye anachanganya hata viuatilifu vinne vitano, anachanganya, anapuliza. Sasa ile kwake ni hasara, lakini pia kwenye mazingira ni kitu kigumu sana. Kwa hiyo ndio maana mara nyingi sana tunaangalia aina ya tatizo ndio litakao tuambia kwamba hili tuingie kwa namna gani.
Wewe kama mtaaluma wa eneo hili sasa ambalo tumekuwa tukizungumzia kwa takriban dakika 20, ni upi wito wako unaotoa kwa wananchi?
Wito wangu mmoja ambao nautoa, huwa naendelea kuutoa, ni kwamba mkulima wa Tanzania, kwa sababu kilimo ni biashara. Sasa hutakiwi kulima kwa kufanya tunaita anado, kwa maana kwamba nabahatisha bahatisha. Hapana. Ukiona kiumbe humjui kwenye shamba lako, kwenye mazao yako, yawe ya mbaazi, yawe mahindi, yawe alizeti, yawe mpunga, yawe zao lolote, kabla hujapiga kiuatilifu lazima ujue kwamba ninatumia sumu hii kwa adui gani. Ili uweze kujua hiyo, lazima utoe taarifa mamlaka, ili sisi tuje tuone. Kama ni njia rahisi tukakwambia kwamba piga picha ututumie, sawa, lakini kama kunataka kuja, tunakuja tunaangalia, tunajua kwamba hiki ni kitu fulani. Kwa nini nasema hivyo? Kwa sababu unaweza ukaingia hasara kupambana na ukanunua sumu nyingi ukatumia, lakini zisifanye kitu hata kimoja, badala ya kumalizia pesa yako mfukoni, lakini pia kuharibu mazingira. Kwa hiyo ni vizuri utoe taarifa kama ni kiumbe kipya. Kama ni viumbe ambao umewazoea, jirani zako wanao na nini, mnaonaga mwaka mara kwa mara, sawa, endelea. Lakini kama kiumbe huna uhakika naye, usibahatishe, lazima utoe, kwa sababu kitu kinachotokea, mwandishi wa habari, ni kwamba unapokuwa unaumwa malaria halafu umechukua dawa ya kutibia typhoid, kweli utakuja kushangaa malaria imekuwa sugu. Hivyo hivyo vina wadudu au magonjwa nayo, kama unatumia kiuatilifu ambacho sio chenyewe, baadaye inajenga usugu. Hata ukija kuleta sasa chenyewe hakitafanya kazi inayotakikana.
Na mtazamaji wetu wa Ijue TPHPA, mamlaka ya afya ya mimea na viuatilifu, takriban dakika 25 mpaka 30 tulikuwa na mtaaluma katika eneo hili la Visumbufu, Bwana Maneno Chidege. Tukushukuru sana kuwa nasi katika kipindi hiki na tukukaribishe katika vipindi vijavyo.
Nashukuru sana.
Mtazamaji wetu, katika takriban dakika hizi ulikuwa nami Junior Mwemezi na mpiga picha wangu alikuwa ni Mohamed. Nikusihi uendelee kutazama tena vipindi vijavyo kutoka Mamlaka ya Afya ya Mimea na Viuatilifu Tanzania. Asanteni.